National Assembly Speaker Moses Wetang'ula has been urged to uphold the dignity of his office. This comes after a section of leaders from the Western region accused the Speaker of engaging in partisan politics contrary to the law.
Na kuna waoga wengine wawili wenye wametembea na Kindiki siku hiyo. Wewe Wetang'ula, badala ya kutafutia sisi maendeleo, you are the first speaker in the history of Kenya, Wetang'ula, mwenye anabebwa na garani ya rais ndio muende vitu ya empowerment. That is not the work of the speaker.
Sisi kama Waluhya, hesabu yetu iliharibika siku ambayo Wetang'ula alienda mbele na Musalia Mudavadi walienda mbele. Hesabu yetu ikafanya nini? Kaharibika.
The leaders have called on Wetang'ula to emulate former statesmen from the region who held senior government positions, among them the late former Vice President Kijana Wamalwa and former National Assembly Speaker Kenneth Marende, both remembered for the impartial leadership.
The speaker is very authoritative. Wetang'ula, bibi yako ni dada ya bibi ya Kenneth Marende. Jifunze kwa Kenneth Marende, Ole Kaparo, how a speaker conducts himself.
Wamalwa kijana alikuwa amesukuma hiyo mpira, aliachiwa na Masinde Muliro, lakini hapo hao wanaume ni waoga. Kutoka 1992 ndugu yangu spika akiingia bunge, Mheshimiwa Ruto ako shule.
The leaders have also vowed that the Mulembe community must have a voice at the national table as the country gears up for the 2027 political discussions.
President wa Manyari akitaka kusikia maneno ya Waluhya, President amejua mtu mwenye huwa anamwambia in an honest, respectful manner ni Dr. Boni Khalwale. Kwa sababu Wetang'ula akienda huko, Mudavadi akienda huko, unyola bi mwenye mwenye yote na bangwa ichia, bi mwenye mwenye na bangwa ichia.
Sisi watu wa mtazamo tofauti, Wanami Wamboka hapo, Majimbo Kalasinga hapo, tuko na Manatembea hapo, tuko na Edwin Sifuna hapo, Caleb Amisi hapo, Eugene Wamalwa hapo. Tunasema hatungoji 2032, tunataka Mluhya 2027 kwa meza.
Wetang'ula has in recent days faced criticism from allegedly attending women's empowerment events and participating in political campaigns, including those supporting President William Ruto's re-election bid and certain by-elections in Malava constituency and Chwele Kabuchai ward. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.